J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Huyo mtu anaitwa Komba Komba hatari. Kuna mtu anaitwa Ngoma hatari. Kuna mtu anaitwa Luismiquissone hatari. Kwa hiyo ninachowaombea wenzangu, watani zangu, wasiingize timu yao uwanjani. Namuomba mpige Azam yule Singida, mimi tarehe 10 namnyoosha, tukutane mimi na yeye ngao ya jamii hapa. Tarehe 13 hiyo. Mimi namtandika Singida, yeye naye atoboe kwa Azam, tukutane tarehe 13. Asiingize timu yake uwanjani.
Wana wachezaji pia kina Max wale. Unaonaje wale?
Hamna kitu pale. Wewe unamwonaje huyu Komba Komba? Maana anaitwa Komba Komba, anakusanya kijiji. Umemwonaje Miquissone? Anaondoka na mtaa mzima wa watu. Kwa hiyo mimi ninachoomba wasiingize timu yao uwanjani. Singida yule wangu mimi namnyoosha bila ubishi.
Sawa sawa. Tumeona leo team the way ilivyocheza kipindi cha kwanza na cha pili. Wachezaji ambao wamefanywa sabu. Wewe kati ya kipindi cha kwanza na cha pili, kikosi kipi ambacho kimekufurahisha zaidi? Yaani mpira upi kati ya kipindi cha kwanza na cha pili ukasema kweli hii ndio Simba ambayo nilikuwa naitaka siku zote?
Yaani pale wametoa kisu, wameingiza kiwembe. Ina maana pale wote wachezaji sijamuona mwenye shida pale. Japokuwa sijaona wachezaji wangu kama 8 hivi hawajacheza. Kuna Banda, kuna nani Fili, kuna basi wako wengi, Mohamed Musa, nani Patrick Mwenda, Mwanuke, wako wengi sijaona akicheza. Wakina Kapama sijamuona akicheza. Kwa hiyo ila sijajua jinsi walivyotoka huko Dubai, lakini kwa wao niliowaona, katoa kisu, kaingiza kiwembe. Show show.
Kwa unavyoona Power Dynamos ilikuwa ni timu sahihi kwako kujipima, maana humu tulikuwa na watani pia, watani wenu Da Young Africans walikuwa wanasema kwamba umealika timu ambayo ulikuwa unajua kabisa unaenda kuipiga, lakini imekusumbua, utakao ipige goli nyingi, umepiga goli chache.
Cha kwanza imechukua ubingwa Zambia huko kwao. Cha pili timu ilikuwa yani iko chini ya uwezo wetu kabisa. Atachukua Wydad, Mamelodi, Raja Casablanca, ndo zilikuwa level zetu. Hao jamaa tumewaonea, hata mimi nasema hivi. Ilikuwa sio level yetu hiyo. Wangetuletea timu. Tunapima ubavu, tukifungwa pote pote. Tumeshinda basi tunafurahia.
Leo unataka kuniambia Simba haijafunguka leo, watu waione vizuri, ina hatari kuliko hapo.
Bado mimi sijaona hajafunguka vizuri. Maana huyo jamaa Komba Komba nasikia hatari sana, alikuwa anawasha moto huko Dubai huko. Kwa hiyo nawasubiri sana tarehe 10 hapo Tanga.
Unaona mataji yote ya msimu ujao ni ya kwako kutokana na timu nyingine zilivyosajili, tukiangalia upande wa Azam, tukiangalia upande wa Yanga, Singida Fountain Gate FC na timu nyingine.
Nimeshawaambia mimi, jina langu naitwa Isaya. Nikikosa makombe yote waniite mbwa. Nikikosa makombe yote waniite mbwa, jina langu sana. Nabadilisha na jina, waniite takataka mbwa yangu. Vikombe vyote mimi nabeba. Alafu na finali nacheza kule klabu bingwa. Siishii sasa hivi robo, siishii tena. Na beki unaionaje ile beki? Inarudisha mpira kama ulikuwa umempa fulani. Yani beki haina shida kabisa. Nimeshaiona Inonga hapa mgeni kutoka nani huko, hatutaki shida. Beki kwa nyuma iko fresh kabisa. Nyuma pale kamtoa Chama kaingia Chama mwingine. Salala.
Vipi kwa upande wa golikipa Ali Salim, wewe unamuonaje? Maana wapinzani walikuwa wanasema kwamba analindwa sana, sio kwamba ni golikipa mzuri, ila wamejaribu sana kumlinda siku ya leo, hajapigiwa michomo ile yenyewe.
Ali Salim ni golikipa mzuri, cha kwanza. Cha pili, mpaka sasa hivi sijui nadhani kacheza hata mechi 10 hasijafika. Ambazo za ligi za kushiriki kimataifa 10 nadhani hasijafika. Kwa hiyo tunampa muda.
Manula mwenye Tanzania yake kisharudi, mwenye timu yake kisharudi. Kwa hiyo ina maana mpaka ligi ianze Manula tayari kishaingia mchezoni. Kwa hiyo Alisalimu tu kama tunampiga chini, tunampiga chini. Kuna goli makipa sijui kama wanne hivi. Kwa hiyo akisingua huyu tunamweka huyu, akisingua huyu tunamweka huyu. Mpaka tumuone mmoja yuko kwenye ubora. Ila akiwa analindwa na mabeki kama vile ana perform fresh.
Vipi kuhusu uongozi, unaambiaje sasa kukuletea timu nzuri kama hivi, unapata matokeo na timu inafurahisha na wachezaji ambao mlikuwa mkiwataka wawe kwenye kikosi chenu?
Kiukweli uongozi wangu sasa hivi ni mzuri. Kina Mangungu amenyooka kabisa. Sasa hivi hawataki shida. Wamekuja kiuserious kabisa, wanataka ligi. Wanataka kuchukua makombe, nimeshawaona. Ina maana wametuletea wachezaji tulikuwa tunawataka. Miquissone kaja, Baleke tulikuwa tunajua kaja kwa mkopo, wamemsajili. Cha pili Onana kama kawaida, msee komba komba. Mambo kama hayo. Huyo Bariki Ngoma fresh kabisa. Kwa uongozi wangu umenyoka, hutaki shida.
Sasa nikushukuru sana.
Haina noma, asante bless.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.